Jeshi la Iran laangamiza magaidi 6 katika operesheni kusini mashariki mwa Iran. Hawa ni wale magaidi wanaosapotiwa na Israeli. Kikosi cha nchi kavu cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran kimewapa pigo kali magaidi wanaoungwa mkono na maadui katika operesheni kubwa ya kupambana na ugaidi inayofanyika katika jimbo la kusini mashariki la Sistan la Baluchistan karibu na mpaka wa Pakistan. Kwa mujibu wa taarifa kituo cha Quds cha jeshi la IRGC iliyotolewa Jumanne jioni, maficho ya wanachama kadhaa wa makundi ya kigaidi yaligunduliwa katika mji wa pwani wa Chabahar kutokana na uelewa wa wananchi wa eneo hilo, na haya yamejiri wakati mazoezi makubwa ya kijeshi inayojulikana kama Mashujaa wa Usalama yakiendelea. Taarifa hiyo imeeleza kuwa jeshi hilo lilifanikiwa kuangamiza magaidi 6 kwa operesheni ya haraka na ya kisasa. Aidha, magaidi hao waliouawa walipatikana wakiwa na idadi kubwa ya silaha. Jeshi lilibainisha kuwa magaidi waliouawa walikuwa na mipango ya kutekeleza mfululizo wa mashambulizi ya kigaidi katika maeneo yenye misongamano ya watu. Jimbo la Sistan na Baluchistan linalopakana na Pakistan likikumbwa mara kwa mara na mashambulizi ya kigaidi dhidi ya raia huleta athari kubwa sana, na maafisa wa usalama kwa miaka kadhaa sasa wamekuwa wakiimarisha ulinzi. Makundi ya kigaidi yanayolenga maslahi ya Iran hasa katika maeneo ya kusini mashariki na kusini magharibi mwa nchi yanaaminika kuwa na uhusiano wa karibu na mashirika ya kijasusi ya mataifa ya kigeni ikiwemo Israeli. Mnamo tarehe 26 Oktoba mwaka jana, maafisa 10 wa vikosi vya usalama vya Iran waliuawa katika shambulizi la kigaidi lililotokea katika wilaya ya Koharku, kaunti ya Taftan, jimboni humo. Kundi la kigaidi linalojiita Jaish al-Adli lilidai kuhusika na shambulizi hilo ambalo lilikuwa miongoni mwa mashambulizi mabaya zaidi kutokea katika eneo hilo kwenye miezi ya hivi karibuni. Vilevile, Yemen imeshambulia meli nyingine iliyokuwa inaelekea Israeli ili kuwaunga mkono wa Palestina wanaokabiliwa na mauaji halaiki katika ukanda wa Gaza. Katika taarifa yake Jumatano, jeshi la Yemen limetangaza kuwa kikosi chake cha majini kililenga meli ya Eten City C iliyokuwa ikielekea bandari ya Umm al-Rashrash katika ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Baadhi ya wafanyakazi wake kupuuza maonyo na wito uliotolewa na vikosi hivyo vya baharini uliogharimu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, operesheni hiyo ya kijeshi ilifanywa kwa chombo kisicho na rubani na makombora 6 ya baharini na ya balistiki. Taarifa hiyo imesisitiza kuwa meli hiyo ilizama kikamilifu na kwamba operesheni hiyo imenakiliwa kwenye mikanda ya sauti na video. Wafanyakazi hao hata hivyo waliokolewa na kusafirishwa hadi mahali salama na vikosi vya Yemen, imesisitiza taarifa hiyo. Taarifa hiyo imeeleza kuwa marufuku iliyowekwa kwa meli zinazofungamana na Israeli katika Bahari Nyekundu na Arabia bado ipo, ikionya makampuni dhidi ya kujihusisha na miamala au shughuli zinazohusisha bandari za Israeli. Umoja miongoni mwa dini za Nabii Ibrahim ndilo jibu pekee la ufanisi mkabala wa kuongezeka kwa dhuluma na ukosefu wa haki na uadilifu duniani. Hayo yamesemwa na Muhammad Hassan Akhtar, mkuu wa Baraza Kuu la Jumuiya ya Kimataifa la Ahlul Bait, katika mkutano uliofanyika Teheran. Mkutano huo uliweza kujumuisha wanazuoni wa Kishia, Suni na Wayahudi. Ulichunguza hatua za kivitendo za kupinga uchokozi wa Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Attar amesifu na kupongeza taarifa za hivi karibuni za kuunga mkono Iran kutoka kwa shaksia mbalimbali za kidini kama vile Ayatollah Al-Sistani wa Iraq na imamu mkuu wa chuo kikuu cha Kiislamu cha Al-Azhar cha Misri Ahmed El Taib, lakini amesisitiza kwamba matamko pekee hayatoshi. Amewataka viongozi wa kidini kubadilisha miito ya mshikamano kuwa hatua madhubuti dhidi ya ukandamizaji na dhuluma duniani. Vilevile amezitaka mamlaka za Kikristo, akirejelea matumizi mabaya ya matamshi ya kidini na Rais wa Marekani Donald Trump, kueleza umma kwa viongozi wa kisiasa kama Trump hawawakilishi maadili halisi ya Ukristo. Halikadhalika, mkuu wa Baraza Kuu la Jumuiya ya Kimataifa ya Ahlul Bait amewataka viongozi wa Kikristo kumpinga Trump na matumizi yake ya hotuba za kidini kufikia malengo ya kisiasa. Mkuu wa zamani wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amekemea pendekezo la waziri mkuu wa utawala kizayuni wa Israeli Benjamin Netanyahu la kutaka rais wa Marekani Donald Trump atunukiwe tuzo ya amani ya Nobel, akielezea hilo kuwa ni hatua iliyochukuliwa na mtu anayeaminika kuwa mhalifu wa kivita kwa ajili ya muuzaji wake mkuu wa silaha. Katika andiko aliloliweka kwenye mtandao wa X, Borrell amesema mtu anayedaiwa kuwa ni mhalifu wa kivita anayetafutwa na mahakama ya kimataifa anapendekeza tuzo ya amani ya Nobel kwa msambazaji wake mkubwa zaidi wa silaha ambazo anazitumia kusababisha mauaji makubwa zaidi ya kuangamiza kizazi katika eneo kuwahi kushuhudiwa tangu vilipomalizika vita vya pili vya dunia.
Borrell ametoa kemeo hilo muda mfupi baada ya Netanyahu kumkabidhi Trump barua rasmi ya pendekezo lake la kutaka atunukiwe tuzo ya amani ya Nobel wakati wa ziara yake ya Jumanne nchini Marekani, ikiwa ni safari ya tatu kufanywa na waziri mkuu huyo wa utawala wa Kizayuni nchini humo ndani ya kipindi cha miezi 6. Hii ni katika hali ambayo seneta wa Marekani Bernie Sanders na mbunge Ilhan Omar wamelaani uamuzi wa rais wa nchi hiyo Donald Trump kumkaribisha tena Netanyahu mjini Washington na katika ikulu ya White House, wakati utawala wa Kizayuni wa Israeli unaendeleza vita vya kinyama na mauaji ya kimbari kwenye ukanda wa Gaza, ambapo zaidi ya Wapalestina 57,500 wameuawa shahidi hadi sasa. Borrell, ambaye alihitimisha muhula wake kama mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya mwaka jana, amekuwa mkosoaji mkubwa wa vita vya kinyama na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Vilevile, kiongozi mwandamizi wa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas Izzat al-Rishki amesema Gaza haitasalimu amri na ni mukawama ndio utakaotoa masharti, si utawala wa Kizayuni wa Israeli. Kwenye taarifa iliyowekwa kwenye akaunti ya Telegram, Al-Rishki ameyaelezea matamshi ya hivi karibuni ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu kuhusu kuachiliwa mateka wote na kujisalimisha Hamas kuwa ni onyesho linaloakisi kushindwa kisaikolojia na kujidanganya na si uhalisia katika medani ya vita. Al-Rishki ameongeza kwa kusema, baada ya viongozi wa adui kukiri kushindwa kikamilifu kuwapata mateka wao kupitia operesheni za kijeshi, imedhihirika kuwa njia pekee ya kupata kuachiliwa kwao ni kupitia mapatano mazito na mukawama. Kiongozi huyo mwandamizi wa Hamas amesisitiza kuwa mukawama wa Palestina tayari imeshaonyesha mwelekeo na masharti mapya yanayotokana na hali halisi kwenye medani ya vita na utaendelea kufanya hivyo. Hayo yanajiri huku jeshi la utawala wa Kizayuni likiendeleza vita vya kinyama na mauaji ya kimbari kwenye ukanda wa Gaza. Ripoti za hivi karibuni za Palestina inayokaliwa kwa mabavu lililowekewa mzingiro zinaeleza kuwa tokea alfajiri hadi sasa jeshi la utawala haramu wa Israeli limeshaua shahidi wa Palestina wengine wasiopungua 24 katika maeneo mbalimbali ya Gaza. Marekani imetangaza kuwa inamwekea vikwazo ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Palestina Francesca Albanese. Vikwazo hivyo vinafuatia ripoti kali aliyotoa Albanese tarehe 30 Juni, ambapo aliyataja makampuni zaidi ya 60 yakiwemo makampuni makubwa ya kiteknolojia ya Marekani kama Google, Amazon na Microsoft, ambayo alisema yamehusika katika mabadiliko ya uchumi wa Israeli kwa uchumi wa mauaji ya kimbari. Ripota huyo maalum wa Umoja wa Mataifa aliitaka mahakama ya kimataifa ya ICC na mifumo ya mahakama ya kitaifa kufanya uchunguzi na kuwafungulia mashtaka maafisa watendaji wa mashirika na makampuni. Pia imetoa wito kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kufuatilia uwekaji vikwazo na kuzuia mali zao. Akitoa tamko la serikali ya Marekani Jumatano kupitia mtandao wa X, waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Marco Rubio amesema, leo ninaweka vikwazo kwa ripota maalum wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa Francesca Albanese kwa hatua zake zisizo halali na za kuaibisha kutaka mahakama ya kimataifa jinai ichukue hatua dhidi ya maafisa wa Marekani na Israeli, makampuni na watendaji. Shukran kwa Baba Kivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.